I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Pem's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday. God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord. Nakuletea ujumbe tu ambao kichwa chake ni dhoruba za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha hii tunaishi ni maisha ambayo imejaa changamoto. Tunakutana na mambo wakati mwingine ambayo yanatustua, ambayo yanafanya tunakuwa na uchungu kwa mioyo yetu, yanafanya tunaumia. Kuna watu wameishi katika maisha na vinonda. Kuna watu wameishi katika maisha na bitterness kwa sababu ya mambo ambayo walikumbana nayo katika maisha. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hakuna vile unaweza kuepuka dhoruba, maana ziko. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka 27 inatuambia Yesu Kristo alikuwa anafunza wanafunzi wake na anawaonyesha kwamba maisha hii ni lazima itakumbana na dhoruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiangalia anaeleza kusema habari ya wajenzi wawili, mmoja aliyejenga katika mwamba, mwingine akajenga kwa mchanga, na ambayo kukaja na dhoruba. Na nataka uangalie mambo haya ya kwamba maandiko inatuambia kwamba kilichotangulia kwanza kulikuwa na mvua. Bwana asifiwe sana. Maisha hii tunakutana na mvua. Na kama vile nilitangulia kusema ni ya kwamba tuna dhoruba ambazo si wenyewe tunajitakia, na kuna zile Mungu anaruhusu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo Mungu anaruhusu katika maisha yetu akiwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. So anasema ya mvua inanyesha. Mvua ni ile mambo ambayo tunakutana nayo. Bwana asifiwe sana. Ni mambo mazuri, tunakutanaga na mambo mazuri, maana mvua ni baraka. Bwana asifiwe sana. Mvua ikinyesha inakuja na baraka, inakuja na mambo ya kutufurahisha, mambo ambayo inafanya tusikie mzuri, inatuletea mafanikio, inatuletea vitu ambayo inafanya mioyo yetu ichangamuke. Bwana asifiwe sana. Lakini katika kuchangamuka kuna kuja na upepo. Bwana asifiwe sana. Kunaanza kuja upepo. Upepo ni mambo ambayo yanaanza kutingiza. Ni mambo ambayo inaanza kutingiza maisha yako. Bwana asifiwe sana. Ni mambo ambayo inaleta maisha yako kuwa na kutingizwa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye kuna kuja mafuriko.
Mafuriko ni mambo ambayo yanakusudia kutumeza, yanakuja na nguvu, yana mpango wa kutumaliza. Bwana asifiwe sana. Na mambo hayo yote matatu tunakutana nayo katika maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mmoja, dada mmoja, rafiki yetu sana, tulikuwa waombezi, tunafanya maombezi na wao. Bwana asifiwe sana. Na wakati alichukua mimba, na baada ya muda ikawa threatened kutoka. So madaktari wakampea kwenda kupumzika, rest, bed rest. Bwana asifiwe sana. Wapendwa wa mama, ile kazi wanafanyaga, Bwana asifiwe sana, ni mambo kubwa. Wanaamua kubeba mzigo, shida. Unajua huo wakati kuna harufu fulani hataki, kuna watu fulani hataki kuona, kuna chakula fulani hakuli, amebaki kula mawe tu na vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Na hizo zote ni kwa sababu ya wewe na mimi. Kama wange give up, we could not be there. Bwana asifiwe sana. So, you see, bed rest, you cannot do anything. Umewekwa kifungo. Amewekwa kifungo. And we spend time in prayer. Na sisi ni watu wa Mungu, tunaomba. Wakati alienda kujifungua, hiyo wakati ananipigia simu akienda theater, kwa sababu lazima angepitia theater. Apiga simu, sema sasa niombee, ndio ninaenda theater. Na mimi wakati huo nilikuwa kazi, naingia kona fulani hapo, nachapa maombi. Bwana asifiwe sana. Naitana bingu sawa sawa kwa ajili ya dada yetu. Basi natarajia, lakini baadaye mtoto anatoka ameaga. Bwana asifiwe sana. Unaonaje? Umeenda ukiwa na matarajio, umebeba miezi 9, umepitia uchungu mwingi, mateso mengi, alafu baadaye unaambiwa pole, hakumeki. Bwana asifiwe sana. You are coming back from the maternity empty. How would you feel? Sio ni mafuriko, sio ni kitu inaweza kumaliza, sio ni kitu unashindwa jameni. Eh? Kwani ikuwe hivi? Bwana asifiwe sana. Maisha ya Ayubu ni mfano mzuri wa mtu ambaye imani yake ilijaribiwa. Ni mfano wa mtu ambaye Mungu aliushuhudia ya kwamba alikuwa ni mtu mzuri. So wapendwa, ukiona watu wanapitia mafuriko usifikiri ni dhambi, kwa sababu mara nyingi watu wakiona unapitia mambo sema, wewe angalia vizuri njia, wewe na Mungu kuna vitu tu ulifanyia Mungu. Bwana asifiwe sana. Najua kuna watu wana lebo wa Kristo. Ukiona unapitia kitu nasema, lazima nihura Ngai uramũcamũra, ni Mungu anamnyorosha. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu mzuri wa Mungu na imani yako lazima ijaribiwe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tuache kulebo watu ati ya kwamba wamekosea Mungu. Tuache kuwa majaji kusema kwamba wacha anyoroshwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo haya yanakuta watu wa Mungu. Na kile kinamaanisha hapa Inategemea msingi wa mtu, msingi wa wokovu. Kuna mambo inaweza kukupata kama hauna msingi mzuri wa wokovu, uachane na Mungu. Bwana asifiwe sana. Uachane na Mungu. Huyu dada ingawa alitokea na maswali mingi, lakini bado alisema Mungu hufanya mapenzi yake. Bwana asifiwe sana. Ayubu aliyoyapitia bado alisema tu. Mke wake anamwambia, hey, Mungu amekutesa, tukana hii Mungu jameni. Ha? Lakini Ayubu anasema, mi najua mtetezi wangu wako. Haijalishi kile napitia leo, maana najua kesho yangu itakuwa ni bora. Bwana asifiwe sana. It all depends on the foundation. Kuna watu kanisani ati alisemwa tu, kaupepo kalipita kakusemwa, akawachana na kanisa. Bwana asifiwe sana. Alisemwa. Ngania daraugire, si alisema hivyo? Na nilisikia na hii yangu nilisikia. Hata nani aliniambia. Bwana asifiwe sana. Ndigogathie, sitaienda hiyo kanisa. Bwana asifiwe sana. Eh? Sasa kama ungefikia Ayubu, ungekuwa hata Kenya, wacha kanisa. Bwana asifiwe sana. Eh? Hakuna kitu umefanywa, ati umesemwa tu. Na kusema watu watakusema, ukiwa hai watakusema, ukikufa watakusema tu. Eh? Ufanye vizuri watakusema, ufanye mbaya watakusema. Kila siku wanatafuta kusema. Sasa wewe ati wamesema, unatafuta mtu wa kulimana na yeye, ndio anasema ndamkuta nekumenya ndewa wabo. Bwana asifiwe sana. Ni msingi. Msingi ndio unafanya wakuseme, wakutusi, na bado Jumapili huko kanisani, kwa sababu msingi wako uko juu ya mwamba ambaye ni Yesu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, dhoruba tutakutana nazo za maisha, tutakutana nazo. Saa hii wazazi pressure ziko juu. Wazazi pressure iko juu. Sukari imepanda. Chumvi imeteremuka. Pilipili hatuna kitu ya kupima pilipili. Bwana asifiwe sana. Ha? Juu ya watoto. Bwana asifiwe sana. Juu ya watoto. Umemlea ndio huyo amekutusi. Umemlea, umebeba miezi 9 kwanza ulibeba, ukakula mawe ya barabara, ukadharau watu, ukafanya nini, ukalea tena. Saa hii anasimama anakutusi. Bwana asifiwe. Unashindwa utoke dunia hii, sema kama hii dunia inaweza nimeza tu, inimeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Storms of life watu wanapitia, lakini msingi wako ni wa muhimu sana katika wokovu, kwa sababu hiyo ndiyo itajaribiwa. Kama hauna msingi mzuri, hata utajiua. Kama hauna msingi mzuri kwa Yesu, utajiua. Bwana asifiwe sana. Hiyo wakati unasikia mtu amekuwa stress, hizo vitu zinapanda, anasikia fadhali nitoke.
Lakini je, ukijiua umemsaidia? Bwana asifiwe sana. Ukijinyonga, hiyo mtoto atakuwa bora? Si ung'ang'ana na yeye tu. Na Wakikuyu wakasema ndovu hakuna wakati imewahi kushindwa na pembe yake. Umewahi ona siku nyingine ikiambiana nisaidie hii pembe? Bwana asifiwe sana. Kazi imeisha, safari moja is a storm. Bwana asifiwe. Wakati kitambo walimu walikuwa wanachukua mishahara yao kwa DC kule. So walimu wote wa area hii walikuwa wakienda Nakuru. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa mwezi. Mambo haikuwa hivi. Mwisho wa mwezi. So ukienda huko, unajua sasa mwalimu akienda huko anabeba kibuyu ya mafuta taa, sababu siku hiyo hakukuwa gas, ni mafuta taa. Beba kakibuyu ili ukuje na mafuta taa imejaa, na begi umebeba kuja na vitu kutoka huko, hakukuwa na mapepa bag hizi. So ameenda siku moja na kibuyu yake na begi yake, amepanga laini. Unajua ukifika pale kwa hiyo list unawekewa rula ile inaangalia jina yako, namba yako na jina yako ifuate hapa ni pesa ngapi, usaini hapo, usisaini mahali ya mtu mwingine. Rula inajaribu kutafuta jina ya hii mtu haionekani. Bwana asifiwe sana. Sasa namba yako ni gani? Wanarudia. Kaambia hapa, ingia kwa hiyo ofisi, wanaweza kukusaidia. Ofisi kuingia, anaambiwa hujapata barua yako, kazi iliisha wiki jana, na barua ilisema kwamba services zako tumeterminate with immediate effect. Bwana asifiwe sana. Sema nimefanya nini? Uliza ofisi ya juu, sisi tunajua tu hauna kazi. Bwana asifiwe sana. Maswali mingi songesha juu. Saa hiyo anasikia, unajua kwanza wakati alianza kusongeshwa toka kwa huyu enda kwa ule, angalilie wewe, enda kwa, alianza kusikia miguu inaanza kuwa mzito. Bwana asifiwe sana. So saa ile anaambiwa ukweli, saa hiyo miguu hata haiinuki juu, imekuwa mzito, anatafuta mtu ya kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Kazi imeisha bila sababu. Kama huna msingi mzuri, unaweza kuamua waulize kama iko shindano ya kupeleka mtu haraka. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa na msingi mzuri, ndio inakuambiaga ya kwamba kesho yako itakuwa bora kuliko hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Mlango huu unaweza kufungwa na ufunguliwe mwingine ambao ni bora zaidi. Unaweza futwa hapa. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo ulikuwa unatumika, ufunguliwe mlango wa kutumikiwa katika jina la Yesu. Ni msingi. Yesu anasema hapa ni msingi. Hao watu wamejenga nyumba mbili, ziko smart, zote zinafanana, wametumia material sawa sawa, lakini tofauti ni msingi. Huyu aliamua kwenda gharama akajenga msingi. Huyu aliamua ya kwamba sitaki kwenda gharama. Dhoruba ilipokuja kukawa na anguko kubwa, kwa sababu hakuwa na msingi imara. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, majaribu tutakutana nayo, upende usipende. Bwana asifiwe sana. Mumeoana tu juzi, mmekaa, hamna shida sana. Saa ile tu mmeanza kuzoeana ama mmekaa, siku moja umelimwa kofi. Bwana asifiwe sana.
Ukaona nyota na hakuna kitu umefanya, ukashindwa. Na huyu ni mwanaume ule alikuwa ananiitaga sweetie, darling, yeah? Honey, ndio huyu. Yaani amenirarua kofi. Bwana asifiwe sana. Na labda ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Amekufanyia hivyo na kuambia jigwe, nisikie ukiambia pastor hii maneno. Bwana asifiwe sana. Ni msingi itafanya bado unakuja Jumapili. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mzee amekaa hapo mbele. Eh? Ni msingi. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako ni msingi. Lazima ukuwe na misingi mzuri. Eh? Eh? Bwana asifiwe sana. Kama hakuna msingi, kuna anguko kubwa. Hivyo ndivyo maandiko imesema. Bali hakuna msingi, watu wanaweza anguka. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, we are not immune. Msingi lazima ije. Uwe umeokoka au hujaokoka, dhoruba lazima tukutane nazo za maisha. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo hukutarajia, mambo ambayo hata hakuna siku uliwahi ota, inaweza kutana na wewe katika maisha. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka ujue hivi ya kwamba zinapokuja dhoruba za maisha, jibu iko kwake Yesu. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 22 tukisonga 23, 24, inatuambia habari ya kwamba Yesu akavuka na wanafunzi wake. Na maandiko inasema wakapatana na dhoruba kali. Bwana asifiwe sana. Ikawatisha, ikawashtua mpaka wakamuita Yesu, na Yesu alikuwa amepumzika. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema mashua ikaanza kujaa maji. Wapendwa, katika hii maisha mashua yako inaweza kuanza kuzama. Bwana asifiwe sana. Inaweza anza kuzama kwa sababu ya mafuriko, kwa sababu ya mambo ambayo unakutana nayo. Bwana asifiwe sana. Wakamuita Bwana, tunataka kuangamia, si uamke. Yesu akaukemea upepo. Aliwaambia aje, nyinyi watu wa imani ndogo. Bwana asifiwe sana. Kile kinatusaidia si kusema hatutakutana na dhoruba, lakini ni jinsi tulivyo na imani na Mungu wetu. Tukielewa ya kwamba Mungu ni mkubwa kuliko dhoruba, tutapata ushindi wa maisha. Bwana asifiwe sana. Tukielewa ya kwamba Mungu tunayemtumikia ni mkuu kuliko kila dhoruba na mafuriko ya maisha, tutashinda. Bwana asifiwe sana. Tutapata ushindi kwa sababu hatuwezi kuepuka. Lakini tukiwa na Yesu kunao ushindi katika jina la Yesu. Ninakuombea siku ya leo, wewe ambaye merikebu yako inakaa kama inazama kwa sababu ya mafuriko ya maisha. Inawezekana ni watoto, inawezekana ni kazi, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni career, whatever it is. Leo nakuletea ujumbe ya kusema ya kwamba mafuriko si ya milele, itakuja kuisha katika jina la Yesu. Inakaa kama itakuzamisha, lakini Yesu akiwa hapo lazima utainuka tena. Haijalishi ni aje, Umekuwa chini kiasi gani, there is a rising again katika jina la Yesu. But you must have a firm foundation. Bwana asifiwe sana. Wewe ambao umesikia kukata tamaa na jambo, Bwana asifiwe sana. You see life, unakuta tunapoishi, unakuta kuna watu wamekata tamaa juu ya jambo fulani. Kuna watu hawaoni haja ya maisha kwa sababu ya jambo fulani. Umetafuta kazi, umefanya nini, umefika mwisho, umesikia kukata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa hata katika ndoa yao. Bwana asifiwe sana. Unaona kama, najua unaona hii si kufikiria ni hivi. Bwana asifiwe sana. I think I made a wrong choice. Kuna watu wanaishi kwa nyumba wawili, lakini wanaishi juu ya watoto. Bwana asifiwe sana. Wanaishi tu hiyo nyumba juu ya watoto. Hata certificate ya marriage mmoja ameficha. Bwana asifiwe sana. Mmoja ameficha isionwe na ule mwingine. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. We must not give up on this life. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We must not give up. Kwa sababu Bwana ako na mpango mzuri na sisi. Bwana asifiwe. Dhoruba zinakuja ili sisi tushinde, sio itushinde. Bwana anasema hata tuachilia majaribu ambayo hatutaweza. Ukiona ile unapitia, ujue utaiweza katika jina la Yesu. Ninakutangazia siku ya leo, haijalishi unapitia dhoruba aina gani, tunaitangazia mwisho wake katika jina la Yesu. Hiyo merikebu imeanza kujaa maji, tunatangaza leo hii haitazama katika jina la Yesu. Merikebu ya ndoa yako haitazama. Merikebu ya watoto wako haitazama. Merikebu ya biashara yako haitazama. Merikebu ya kazini mahali ulipo haitazama katika jina la Yesu. Twakutangazia ushindi na ushindi mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.